Israeli ikiwa bado inaendeleza mashambulizi yake katika upande wa Gaza dhidi ya kundi la wanamgambo wa Hamas hapo jana, kiongozi mkuu wa kundi hilo Ismail Haniyeh anatarajiwa kuwasili mjini Cairo nchini Misri kwa ajili ya kutaka mazungumzo ya kusitishwa kwa mapigano hayo. Hatua hiyo inakuja baada ya wapatanishi kukusanyika mjini Paris pamoja na jumuiya za kimataifa kwa lengo la kutafuta muafaka wa usitishwaji wa mapigano hayo yaliyotokana na mzozo wa nchi hizo mbili. Wakati kiongozi huyo akitarajia kutua nchini Misri kwa ajili ya mazungumzo ya amani, bado Israel imeendelea mashambulizi huko Gaza na jeshi la Israel likionyesha mwelekeo wake utakuwa katika mji mkuu wa kusini Khan Younis, ambako jeshi la Israel linadai viongozi wengi wa Hamas wamekimbilia huko kwa ajili ya maficho. Pamoja na kiongozi huyo wa Hamas kutaka suluhisho la kukomeshwa kwa vita hivyo vilivyogharimu uhai wa maisha ya raia wengi, bado Benjamin Netanyahu amesema hayupo tayari kuridhia makubaliano mapya ya usitishwaji wa mapigano ya Gaza kwa masharti yoyote yale, bali anahitaji kuona mateka wakiachiliwa huru na kuweka wazi ya kuwa juhudi za kuwakomboa mateka bado zinaendelea, lakini hatakuwa tayari kulipa gharama yoyote kufikia makubaliano hayo. Netanyahu aliyazungumza hayo wakati Marekani, Qatar na Misri zilikuwa mezani kwa ajili ya kuendeleza mazungumzo yaliyokusudiwa kufikia makubaliano kati ya Israeli na Hamas, ambapo yanaweza kuwakomboa takriban ya mateka 100 wanaoendelea kushikiliwa na Hamas na kuanzisha usitishaji wa muda huko Gaza. Kwa kuthibitisha hilo, Netanyahu alikazia kwa kusema hata waondoa wanajeshi wake upande wa Gaza na wala magaidi ambao bado wanawashikilia hawatawaachilia huru. Kulingana na shirika la habari la Channel 12 la nchini Israeli, mnamo siku ya Jumatatu, mkuu wa idara ya ujasusi ya Israeli Mossad David Barnea amewaarifu mawaziri wa baraza la vita kuhusu vipengele vikuu vya uwezekano wa kufikia makubaliano. Miongoni mwa vipengele hivyo ni pamoja na kuachiliwa huru kwa wanawake 35 waliokamatwa mateka, ambao baadhi yao wanadaiwa kuwa wagonjwa, na katika kipindi hicho vita itakuwa imesitishwa kwa muda wa siku 5 tu. Mzozo huu wa Hamas na Israeli pia ulitishia kutanuka katika ukanda wote wa Mashariki ya Kati kutokana na mashambulizi yanayoungwa mkono na Irani. Wafanyakazi wa misaada ya afya pamoja na baadhi ya mashuhuda wamesema mashambulizi kadhaa yamekuwa yakitokea Gaza pamoja na mashambulizi ya anga kwa siku kadhaa yakifanywa na wanajeshi wa Israeli. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Eunice Mdui. Nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usiache kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tu zinapotokea kote ulimwenguni.